Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Tunamshukuru Mungu tena
We thank God again.
na tutakwenda kupita kwenye neno la Mungu moja kwa moja.
And we're going to go ahead onto the Word of God.
Tunashukuru kwa huduma zote ambazo zimefanyika.
We thank God for all the service from the beginning.
Tunashukuru kwa watumishi wa Mungu,
We thank God for all the ministers.
na wakati huyu tunakwenda kulisikia neno la Mungu.
And at this time, we're going to hear the Word of God.
Na sisi wote,
And all of us,
kila mmoja anaweza akawa na ushuhuda wa maisha yake,
everybody can have their own testimony.
na kila mmoja akaweza kuzungumzia mahala ambako Bwana alipomtoa.
And each person can say where God took them from.
Jana nilisikia ushuhuda wa Papa Dina na Mama Dina,
And yesterday I heard Mama Dina and Papa Dina's testimony.
nikasema Mungu atusaidie hekima,
And I said for God to give us wisdom
zaidi sana hekima ya kuongea,
and the wisdom in talking,
kwa sababu
because
unaweza kuwa uko naongea na mwenzako
you can be talking to somebody
usijue yenye iko na yaishi wala nayapitia.
and you don't know what they are going through or what they are thinking.
Mfano ni kwamba
Example is this.
mtu anakwambia mimi siku hizi magonjwa,
And the person you meet, they tell you, oh, these days I'm about sick.
juzi, juzi nilikuwa ku emergency,
And yesterday I was at the emergency room.
mwezi jana nilikuwa ku emergency.
Last month I was at the emergency.
Sasa mimi ninafika nasema,
And now me, I'm saying,
aseme namshukuru Mungu,
and you say, oh, I thank God.
kwa kweli Mungu anajua mwili wangu mimi siumwagi kabisa.
And you say that I thank God, my body, I don't get sick a lot.
Huyu mtu simjengi,
And this person, I'm not building them.
huyu mtu simjengi, ni kama ninaongeza kidonda juu ya kidonda.
I'm not building or encouraging the other person. It's like I'm poking on the wound again.
Na unakuta mtu mwingine
And you find somebody else,
uko na mwenzako, haujui iko anapitia nini na watoto,
you have a friend, you don't know what they're going through with your kids.
alafu yawezekana hajakwambia, lakini mkao mnaongelea mtu mwingine,
Maybe they haven't told you yet. And now you're talking about somebody else.
wewe unafika unasema, ah, yule anaunga yeye ndio anasababisha watoto wake wakuwe vile.
And you say this. You say that person, oh, they encourage their kids to be like that.
So kama na mimi niko napitia yale yale,
If also I'm going through the same thing, I can never tell you again.
siwezi kukuambia tena, kwa sababu ninachokijua, hata baba awe mlevi
Because what I know, even a father who's a drunkard
hawezi penda azale mtoto mlevi,
would not love to have a child who drinks.
na hakuna mzazi anayependa kuharibikiwa.
And no parents want their kids to go bad.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Na ndio maana maandiko yanatuambia tulie na wenye kulia.
And that's how the scripture tells us. It said, cry with those who cry.
Amen.
Amen.
Mungu atupe hekima ya kuongea
May God give us the wisdom when we speak.
pale ambako ukiongea na mtu hata mkiachana, anasema hata kama hakwambii, anasema kama Mungu asingeniruhusu nikutane na ule mama,
Whenever you speak to somebody, even when you separate with them, even if they don't tell you, you say, if God did not allow me to meet with this person,
kwa sababu nilikuwa nimeshafika mbali,
because I was really far away, but while talking to this woman, that I've found courage.
lakini kuongea tu na ule mama nimepata faraja. Kuongea tu na ule baba nimepata faraja.
I've talked to this man. I've encountered courage.
Tunaenda kwenye kitabu cha Zaburi ya 50 mstari wa 17 na mpaka 21.
We're going to go to Psalms 50, 17 to 21.
Na tutasoma lugha ya Swahili, alafu wengine wataandika wale wa Kiingereza juu tukomboe muda.
Saving time, we're just going to read it in one language.
Na mwingine atakamata Zaburi ya 7 mstari wa 11.
And another person will read Psalm 7:11.
Tuanze na Zaburi ya 7 mstari wa 11,
If we can start with Psalms 7,
mstari wa 11, na kisha mwingine aunganishe Zaburi ya 50 17 mstari wa 21.
11. And another person will read Psalms 50, 17 to 21.
Karibu sana.
Welcome.
Tunasoma Zaburi ya 7 na mstari wa 11 katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mungu ni mwamuzi mwenye haki. Naam, Mungu Aghadhibikaye kila siku. Amen.
Amen.
Mungu ni muhamuzi
God is just, is judge.
mwenye haki.
God is a just God.
Zaburi ya 50.
Psalms 50.
Zaburi ya 50:17 tunasoma, maana wewe umechukia maonyo na kuyatupa maneno yangu nyuma yako. Ulipomwona mwizi ulikuwa radhi naye, ukashirikiana na wazinzi. Umekiachia kinywa chako kinene mabaya, na ulimi wako unatunga uongo. Umekaa na kumsengenya ndugu yako, na mwana wa mama yako umemsingizia. Ndivyo ulivyofanya, nami nikanyamaza. Ukazani ya kuwa mimi ni kama wewe, lakini nitakukemea, nitakuhukumu kwa hayo yote. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Sisi sote kuna sehemu Mungu alipotutoa.
All of us, there's a place where God picked us.
Kuna maisha tuliyokuwa nayo.
There was a life that we used to have.
Na maandiko yanasema, aseme mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya, na mambo yote ya kale yamepita,
And the scripture says that when somebody is in Jesus Christ, they become a new creation. And everything that passed is old.
na mengi, tazama sasa mambo yote yamekuwa mapya.
And now look, everything becomes new.
Na Biblia inasema tunauvua utu wa kale,
And the Bible says that we take the old nature, that our old history,
kwamba historia yetu ya kale. Bwana Yesu asifiwe sana.
praise Jesus.
Na wakati tunapofanya hayo maamuzi,
And when we take these decisions,
tutambue tunaenda kuungana na Mungu mwenye haki,
we have to know that we are going to attach ourselves with a just God,
Mungu mwamuzi wa haki,
a God who is just,
Mungu ambaye asiyekuwa na upendeleo.
a God who doesn't have bias, either fasting
Ufunge, utoe sadaka, utoe sehemu ya 10, uimbe, uhubiri, ujue kwamba huyo Mungu hayo unayoyafanya sio rushwa unampa, maana ni Mungu asiyepokea rushwa, na ni Mungu
or giving offering, give your tithe, singing, you preach. You have to know that this God, whatever you're doing, is not corruption that you're giving him. Because it's a God who does not receive corruption. And it's a God,
hashituki na aktivite zetu,
he's not amazed or bothered with our activities.
bali ni Mungu ambaye yuko kwenye haki.
But it's a God, he's unjust.
Na wakati yuko kwenye haki, kitu nataka nikwambie mtu wa Mungu,
And when God is on the just, what I want to tell you, a child of God,
wakati Biblia inatuambia juu ya yule baba alikuwa na watoto wawili, mwana mpotevu
and the Bible telling us about the father who had the two sons, and the older son,
na yule mwana mkubwa alipokasirika juu ya ndugu yake,
when he was upset because of his younger brother when he came back, and there's a word that his father told him.
kuna neno ambalo baba yake alimwambia. Akamwambia, kwa nini unakasirika?
And he told him, why are you upset?
Yote niliyo nayo ni ya kwako.
Everything that I have is yours.
Lakini jambo moja, baba anataka mtoto amfurahishe tu,
But one thing, the father wants to be pleased.
lakini yote niliyo nayo ni ya kwako.
But everything that I have is yours.
Unisikilize nikwambie, Mungu hahitaji cheo.
Listen, let me tell you. God does not need a position.
Mungu ameweka cheo kwa ajili yako.
God has put a position for you.
Mungu hahitaji uponyaji.
God does not need healing.
Mungu ameweka uponyaji kwa ajili yangu.
God has put healing for me.
Mungu hahitaji promotion.
God does not need promotion.
Mungu hahitaji.
God does not need.
Yeye ni Mungu.
He is God.
Anamwambia Musa, wende Misri umwambie Farao na uambie Israeli, mimi niko ambaye niko,
And he told Moses that go to Egypt and tell Pharaoh and tell Israel, I am who I am. They will not add anything to me.
hawataniongezea kitu. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise Jesus.
Kwa hiyo kama umeokoka, ujue yote Bwana aliyoyafanya ni kwa ajili yako na ajili yangu.
For that reason, if you are saved, know that everything that God has done is for you and I.
Kabla tujaenda mbinguni, tungali chini ya jua.
And before we go to heaven, we are still under the earth.
Unahitaji protection, unahitaji uponyaji, unahitaji kubarikiwa, unahitaji kupata watoto.
We need protection. We need healing. We need blessing. You need to have kids.
Lakini hayo yote, kuna sababu moja Mungu anaitaka kwetu, ambayo maandiko yanasema moyo wake utufurahie.
And all this, there's only one reason that God wants from us. The scripture says that his heart to be pleased.
Na nitafanyaje kumfurahisha Mungu?
And what can I do to please the heart of God?
Kwa hiyo tunapokuja kwa Mungu, ujue ya kwamba unakuja kwa Mungu muamuzi mwenye haki.
And whenever we come to God, we have to know that you are coming to a God who's just.
Haijalishi Mungu amekuchagua, haijalishi Mungu amenitumia kwa njia gani.
It doesn't matter if God chose you. It doesn't matter how God will use me.
Hakuna siku Mungu atanipendelea kwa sababu ya kwamba amenitumikisha.
There's no day that God will love me more because he used me.
Yeye ni Mungu ambaye anasimama kwenye haki.
He's a God who he will stand on the just.
Siku moja Sauli anamtafuta Daudi
And one day Saul was seeking for David, for him to kill him.
kwamba amuue, na Daudi kuna kitu alichokisema
And there's one thing that David said.
wakati Daudi alikata nguo ya Sauli,
And when David cut a small piece of his clothes,
na Daudi akaenda mbali, akamlalamikia Sauli, akamwambia unaniwinda juu ya maneno ya watu.
and David went aside, and he screamed to Saul. And he told him, oh, you are seeking for me because of people's words.
Lakini neno moja nataka niseme ndo hili.
But one thing I want to say is this.
Daudi alimwambia hivi Sauli, Mungu asimame katikati yetu, Mungu atuamue.
David told this to Saul. He said, let God stand in between us. Let God judge us.
Daudi hakusema Mungu anipendelee, alisema kama yenyewe anakuambia na yenyewe unaniwazia, kama ni kweli, Mungu asimame katikati yetu atuamue.
David did not say that God to be on my side. And he said, if whatever they are telling you and whatever you're thinking, if it's true, may God stand in between us and for him to judge us.
Maana Daudi alitamka ya maneno kwa kuamini ya kwamba yote unayoyasikia, yote unayoyasikia, lakini Mungu anajua.
Because David said these words, believing that whatever you are hearing, whatever you're hearing, but God knows.
Kwa hiyo Mungu ni muamuzi mwenye haki.
For that reason, God is a good judge, a right God.
Niliona huko Uganda
I saw there in Uganda,
mtu mmoja alienda kudaycare.
and somebody went to daycare.
Wangapi waliona hili? Mtu mmoja alienda kudaycare,
Somebody went to daycare,
akakamata, akaenda na kisu,
and he went with a knife,
akaua watoto wanne kudaycare.
and he killed 4 kids at daycare.
Na walipomkamata
And when they captured this person,
mama yake ya sijui ni mama wala mtoto, baba mzazi wa huyo aliuana
and the parent of the one who committed all this crime,
pale pale, yeye akajitokeza akasema, mtoto wangu akili zake haziko sawa,
and he came up, and the parent said, oh, my child, his head is not okay.
mumuache.
Leave him.
Lakini watu wa daycare wakasema siku alikuja siku alikuja kuuana,
But the people at daycare, they say this. He said the day that he came to commit all this crime, it wasn't his first time coming here.
haikukuwa ndo mara kwanza anakuja hapa. Safari ya kwanza alikuja kutuuliza information juu anataka kuleta na yeye watoto kudaycare.
The first time he came, he came to ask for information because he wanted to bring his child.
Akauliza, tukamwambia processes zote.
And he asked all the questions. We told him all the process.
Na alipokuja safari ya pili alijaza application.
And the second time when he came, he filled out the application.
Sasa mkutoka nje njo ameua watoto.
And now coming out of the building, and that's when he committed all this crime.
Wakasema sasa kama hana akili sawa, hizi yote maswali alituuliza na maelekezo yote,
And he said, if he's mentally disturbed, all these questions that he was asking and all the instructions.
lakini mzazi alisema ya kwamba hapana, mtoto wangu ana akili sawa, mumuache.
But the parent said, he said, my child has mental problem, leave him.
Lakini maiti ine ziko wapi?
But we have 4 corpses and only younger kids.
Tena za watoto wadogo. Mama anatetea wa kwake.
The mother is, she's on the behalf of his son.
Unasikia huyo uamuzi.
Do you see that judgment?
Tunapokuja kwa Mungu,
Whenever we come to God,
kama tunasema tumeokoka, Mungu yuko na katiba yake
if we say we are saved, God has his instructions,
ambaye ni neno lake.
that is his word.
Ukitaka kusoma neno la Mungu, usilianze kulisoma kama vile unatafuta lawyer ndani ya Biblia.
If you want to read the word of God, you shouldn't read the word of God like you are seeking for a lawyer in the Bible.
Unajua lawyer, lawyer ni mtu ambaye anaweza kusaidia useme uongo kwa judge.
You know a lawyer is somebody, they can help you to lie before the judge.
Hata ulifanya kosa, yeye yuko na maartikli atakwambia.
Even when you are in mistakes. They have articles that they will tell you.
Anakwambia no, usiseme hivi, usiseme hivi, ukisema hivi utaweza fungwa maisha.
They'll tell you, don't say this. Don't say this. If you say this, you might be arrested for life.
Lawyer, ninaona mtu anatoka anaua watu pu, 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 pu.
A lawyer, and I see I will see somebody commit killing people, and they will arrest them with a gun
na wanamkamata na ile bunduki, hajasamba,
without them being in court.
mtasikia seme tayari ameshapata lawyer,
And now you hear that they have already a lawyer, and that lawyer is defending them.
na ule lawyer anamtetea. Si kwamba hana makosa, lakini lawyer anamtetea.
It's not like they're not in mistake, but the lawyer will defend them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Nimeshaona mtu anasimama na lawyer kukoti, kabla hawajamujuger mule mule mukoti, anamrukia judge.
I've seen a person, they are standing with a lawyer in court. And before they judge this person inside the court, they will go and attack the judge.
Hamjaona kitu kama hicho?
You haven't seen such a thing?
Japokuwa kosa iliyombeba sio hiyo anaenda naye, lakini ana create ingine kosa pale pale.
Though the mistake that took them to court is not what they're going with it. But they are creating another offense in the court.
Maana yake nini?
What's the meaning?
Huyu mtu licha ya kwamba lawyer amesimama naye, lawyer anaenda kumtetea, lakini yeye mwenyewe hayajutia cha kwanza chenye alifanya.
This person, though the lawyer is standing beside them, the lawyer is defending this person, but themselves, they are not sorry of what they did at first. Amen.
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 Kwa hiyo ndani ya kama tunasoma Biblia, usianze kwanza kutafuta andiko la kukudefendre.
And now when we read the word of God, we shouldn't search for a word that would defend us.
Usitafute lawyer.
We shouldn't search for a lawyer.
Ukitaka kuwa Mkristo mzuri, kama unatafuta siku moja uingie ufalme wa mbingu,
When you want to be a good Christian, if you want one day to be in heaven,
anzana na andiko la Mungu, anzana na maandiko.
start with a word to look for a judge.
Ukitafuta judge, andiko lijuge kwanza maisha yako,
Seek for a word that will judge your life and then confess or repent.
alafu utubu. Uanze kwanza utubu kabla haujaenda kwa wengine.
Start by repentance. Before you go to others, you yourself, you have to read the scriptures and make the Bible as a mirror to look at yourself and let
Wewe mwenyewe usome maandiko, uifanye Biblia kama kioo cha kujiangalia, na uiruhusu iwe lawyer ya maisha, iwe jaji wa maisha yako, ikujije, ikuonyeshe njia zako, alafu utubu.
the word of God be the judge of your life. Let the word judge you. Let the word show your ways and then repent.
Baada ya kutubu, ndipo unaweza kutafuta sasa Biblia iwe defenseur wa maisha yako.
And after repentance, and that's when you're going to seek a Bible to become your defender of your life.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the name of Jesus. Amen.
Watu wengi
A lot of people,
tumefanya Ukristo kuwa kichaka cha kujifichia yemo,
we've made Christianity to be a cover, to cover themselves.
wakati ambako ninajua njia zangu na ninajua nilichokifanya, naanza kutafuta andiko ambalo litanidefendre mimi,
A time that I know my ways, I know what I did. And now I'm seeking for scriptures that will defend me.
linanidefendre.
It's defending me.
Manake humu nimeenda kutafuta lawyer, article yenye
It means inside here, I'm going to seek for a lawyer. The article
inanidefendre mimi.
that will defend me.
Lakini pamoja na hayo, Mungu ni mwamuzi mwenye haki.
But together with all this, God is a just judge.
Utajidanganya mwenyewe, nitajidanganya mwenyewe.
You're going to lie to yourself, I'm going to lie myself.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Na ndiyo maana kuna mtu mmoja Mungu alimuita kwa karama za ajabu.
And that's a reason why there's a somebody God called them by big talent.
Mungu akampa vipawa vya ajabu.
And God anointed him with bigger gift.
Anaitwa Paulo.
He's called Paul.
Paulo anasema kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 9
Paul in 1 Corinthians 9,
mstari wa 27 pale, anasema ya kwamba ya kuwa mimi sijafika, alafu mimi ninautesa mwili wangu ili makusudi nisiwe nimehubiri wengine, alafu mimi mwenyewe nikaja kuwa mtu wa kukataliwa.
27 there, he says this. He says this, that I haven't arrived yet, that I'm suffering my body so that the will, I shouldn't preach to others, and then myself, I will be somebody to be denied.
Kwa hiyo Paulo anasema mimi mwenyewe nayakeshea maisha yangu.
And Paul said, I'm making overnight over my body or my life.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo watu wa Mungu,
For that reason, people of God,
unapotaka
whenever you want
maisha yenye itakupa amani katika Kristo,
the life that will give you peace in Jesus, start with the word of God.
anzana na neno la Mungu. Kila asubuhi lijaji maisha yako.
Every morning to judge your life.
Kujaji kwenye nazungumzia sio kukuhukumu kwa kukufunga,
The judge that I'm talking about is not to accuse you to be arrested, no.
lakini inakujije uende kwenye toba.
But it's judging you so you can go to repentance.
Amen.
Amen.
Ndiyo maana leo
And that's why today,
kichwa chetu cha neno kinasema ya kwamba Mungu ni mwamuzi
our theme, it says this: God is a judge who is righteous or just.
mwenye haki. Zaburi ya 50
Psalms 50,
ambayo tumesomewa,
the one that we read,
anasema ya kwamba,
he says this,
aseme umefanya mambo hayo,
that you have done all this.
umesengenya, umefanya mambo kwa siri.
You have gossiped. You have done things in secret.
Anasema nikanyamaza.
And he says that I was silent.
Aseme ukazania mimi niko sawa na wewe.
And he said, you thought I'm like you.
Aseme nikanyamaza.
And I was silent.
Wakati mwingine mwanadamu, wakati Mungu anatupa muda,
And sometimes as a human being, when God gives us time,
wakati mwingine tunazani ya kwamba Mungu ametoka kwenye kiti chake cha haki,
and sometimes we think that God has left his righteous place, that he's following us.
ametufuata kwa sisi, amekuja upande wetu kwenye maovu yetu.
He is becoming on our side in our evilness.
Lakini kumbe Mungu anatupa muda.
But now God is only giving us time.
Anasema nimenyamaza.
He says, I was silent.
Kwa lugha nyingine nimekupa muda,
In another word, I'm giving you time.
lakini wewe sasa au mimi nimejiona mjanja ya kwamba Mungu amenikubalia wala amekubaliana na hali yangu.
But you now, or me, that I think I'm clever, that God, that he has accepted, or he has accepted my situation.
Anasema lakini iko siku moja.
But he says one day,
Ndivyo anasema, lakini kuko siku moja, aseme nitayapanga mbele yako.
but he says one day, I will present it before you.
Amen.
Amen.
Tutasoma Biblia kwenye kitabu cha Samueli wa pili.
We're going to read in the book of 2 Samuel.
Tunataka kujifunza kidogo
We want to learn a little bit.
mtu ambaye Mungu
A person who
aliyejivunia
God was pleased, and he said
akasema ya kwamba roho yake iko kama roho yangu.
that his heart is like his.
Aseme mtu ambaye anayependeza moyo wangu.
A person whose heart pleases the Lord.
Tutasoma Samueli wa pili sura ya 21.
We're going to read 2 Samuel chapter 21.
Tunasoma Samueli wa pili sura 21 mstari wa kwanza. Kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3, mwaka kwa mwaka, naye Daudi akautafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao wa Gibeoni. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Aseme kulikuwa na njaa wakati wa Daudi.
It says that there was famine in the time of David.
Daudi alikuwa mfalme wa pili
David now was the second king
baada ya Sauli.
after Saul.
Mungu akamuinua Daudi.
And God lifted up David.
Na wakati Biblia inasema ya wakati ambako Daudi anatawala,
The Bible says is that when David was ruling, there was a famine
aseme kukawa na njaa miaka 3 ya kufatana.
3 years straight.
Daudi hakuelewa.
David did not understand.
Daudi hakuelewa.
David did not understand.
Akaamua kutafuta uso wa Mungu.
And then he seek for the face of God.
Anamuuliza Mungu, haya mambo yametoka wapi?
And he was asking God, these things, where are they coming from?
Ni jambo gani tumefanza?
What have we done?
Mungu akamwambia, aseme Daudi, sio kwa ajili yako, ni kwa sababu ya Sauli, kwa sababu aliwaua wa Gibeoni.
And God told David, he said, David, it's not because of you. It's because of Saul. Because he killed the Gibeonites.
Aseme ndiyo sababu haya.
And that's a reason why.
Mungu anamwambia Daudi ya kwamba hili jambo halikutoka kwa shetani,
God is telling David that this thing did not come from Satan.
mimi ndiyo nimelifanza, kwa sababu mimi ni mwamuzi wa haki.
I'm the one who allowed it. Because I am a just judge.
Sauli ndiye alisababisha haya.
Saul made all this.
Sauli aliondoka
So Saul left
bila kutubu, bila kutengeneza hili jambo.
without repentance, without fixing this situation.
Nami nitakwambia juu ya nini.
And I will tell you why.
Na Mungu akaliinua wakati wa Daudi.
And God lifted up on time of David.
Wagibeoni ni wanani?
Who are Gibeon?
Yoshua sura ya 9.
Joshua 9,
Soma mstari wa 3 mpaka wa 5.
3 to 5.
Alafu utaruka 18 mpaka 21. Mengine mtaendelea kwenye sura ya 9, utayasoma historia yote.
And if you can read the whole chapter at home.
Ndiyo.
Joshua sura ya 9 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema,
Neno la Mungu linasema.
lakini wenyeji wa Gibeoni waliposikia habari ya hayo yote Yoshua alikuwa amewatenda watu wa Yeriko na Wahai. 4 nasema, wao wakatenda kwa hila, nao wakatenda na kujifanya kama ndio wajumbe. Wakaenda na magunia makuukuu juu ya punda zao na viriba vya mvinyo vilivyokuwa vikuukuu vilivyoraruka na kutiwa viraka. Mstari wa 5.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, na viatu vilivyotoboka na kushonwa na kushonwashonwa katika miguu yao, na mavao makuukuu waliokuwa wanavaa, tena mkate wote wa chakula chao ulikuwa umekauka na kuingia koga. 6 anasema,
Simama hata pale.
Just stand right there.
Ruka uende kumstari wa 14.
And now 14.
14 inasema, basi hao watu wakatwaa katika vyakula vyao, wala wasitake shauri kinywani mwa Bwana.
Amena. Simama pale.
Just stand right there.
Amen.
Amen.
Ule mstari wa 19, 14.
14 to 18 or 19.
Utasoma Hesabu 30 mstari wa pili.
If you read, and if you're going to read Numbers 30, 2.
30, mstari wa pili. Nataka niseme kwa ajili ya hawa wa Gibeoni.
I want to talk about the Gibeon.
Hawa wa Gibeoni ni wanani?
Who are the Gibeons?
Wa Gibeoni mnajua, wakati Israeli wanakwenda Kanaani, Mungu alipowaambia kwamba amewaandalia nchi,
You know the Gibeons, when Israel was going to Canaan, and when God told them he has prepared a land for them, it wasn't a field.
haikukuwa pori, kulikuweko wenyeji na kulikuwa makabila mbalimbali.
There were the owners in that place. And there were so many tribes there.
Na Mungu alipomwambia Yoshua, mahala ambako miguu yenu itakanyaga mtakuwa mmepateka,
And when God told Joshua that wherever place you step, I give it unto you.
Mungu aliwaambia watateka.
He says that you will capture it.
Maana yake katika kuteka watapigana, lakini watapigana ndani ya ushindi.
The meaning is that during capturing, they will fight. But they will fight in victory.
Mungu alikuwa anawaambia, mimi tayari nimeshawashindia, lakini kwa sema mteke, mutapigana.
God was telling them that I was already conquered for you. But for you to capture, you have to fight.
Na Mungu hakuwapa nchi yote mara moja.
And God, He did not give them the whole country at once.
Walienda wanateka miji kwa miji.
They were taking nation after nation.
Na Mungu ni Mungu wa ajabu.
And God, He's a good God.
Huwezi kujua kwa nini Mungu anakupitisha.
You don't know how God will make you pass.
Maandiko yanasema Mungu kwa kuwatoa Misri
In the Bible says, for God taking them from Egypt, there was a shortcut.
kulikuwa njia ya karibu, lakini Mungu akawapitisha kwenye njia ya kuzunguka,
But God, He made them go through a long or round way,
njia ya kuhatarisha maisha.
a path that will prepare the life.
Wakapita kwenye bahari ya Shamu kwa muujiza wa ajabu, wakafika Yeriko, ukuta ukaanguka, wakaenda Ai, Mungu akawapa.
And they went through the Red Sea with a big miracle. And they went to Jericho. The wall fell. And they went to Ai. And God gave them.
Kumbe Mungu yuko anawatengenezea CV.
And now, God, He was preparing a savior for them.
Amen.
Amen.
Kwa sababu ya hayo matendo, kuna maeneo ya Israeli hawakupigana, walikuwa wanawaambia tumesikia habari yenye Mungu amefanya na mweye njiani.
Because of all these actions, there were places Israel that did not fight. They were only telling them that we heard about your God on the way.
Haleluya.
Amen.
Papa Dina na Mama Dina walisema kesho wakiombea malaria,
Baba Dina and Mama Dina, they said, tomorrow when they pray for malaria, malaria will say
malaria itasema tulisikia jinsi Mungu wenu amefanya kwa kansa.
that we have heard how your God did it with cancer. Yes, Baba.
CV.
The Savior or the resume.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Wakisimama kukemea, wakisikia mchawi anatembea juu ya mabati, wakiinua mkono, mchawi atasema, tulisikia habari ya Mungu wenu aliyoyafanya mbele ya kansa.
When they stand to cast, when they say there's a witch, they are walking on the roof. When they lift up their hands, and the witch will say, we heard about your God, what he has done before cancer. Hallelujah. Yes.
Mwambie jirani yako, usitembee bila CV.
Tell your neighbor, do not walk without a resume. Ah, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Hallelujah.
Amen.
Biblia inasema
The Bible says,
Rahabu kahaba
the prostitute Rahab,
akawaambia wapelelezi,
and she told the spies, he said, I'm bringing myself out, but the whole nation,
mimi ndio najitoa muhanga, lakini nchi yetu yote kwa sababu ya habari tu ya Mungu wenu
because of the news of your God, even the king himself, nobody has strength anymore.
na mfalme, hakuna anayesalia na nguvu. Tumesikia, tumesikia.
We have heard. We have heard.
Sasa walipoingia Kanaani,
And when they went to Canaan,
mataifa yakajiunga,
and the nation attached themselves, and the nation attached, made some groups.
wakajiunga magrupu, wakasema hawa watu tumesikia habari za Mungu wao,
And now we heard about these people with their God.
tukiwaendea kila mtu kivyake,
If we go individually to them,
tuachane na ugomvi wetu wa zamani,
let's stop our battle in a long time.
tujiunge juu ya hawa watu,
Let all other nations attach themselves to them and let's fight them.
tuwapiganishe, kwa sababu kwa kabila moja moja hatutawaweza.
Because with one tribe, we will not conquer.
Wakajiunga.
And other nations, they attach themselves.
Lakini hawa Wagibeoni,
But these Gibeons,
wakakataa kujiunga,
they refused to attach themselves, though they were also in Canaan.
na japokuwa na wao walikutwa Kanaani, wakasema ya kwamba ufisa gatwe gato.
They say this. They say this. Amen. Translation. Amen. Amen.
Barikiwe mama.
Amen.
Wakasema sisi hatuwezi, hawa watu
They say this. Us will not. These people,
hatuwaogopi kwa silaha zao, hatuwaogopi kwa wingi wao, hatuwaogopi kwa kabila yao, tunawaogopa sababu ya Mungu wao.
we are not afraid because of their weapon. We are not afraid because they are too much. We are not afraid because of their tribe. We are afraid of them because of their God.
Hatuwezi, hatuwezi.
We cannot. We cannot.
Wazee wa mji wa Gibeoni wakatuma wajumbe, wakasema mwende muwapokee,
And the elders, the elders of the tribe of Gideon, they sent messengers. And they said, go and welcome them.
mwende muwapokee,
Go and welcome them.
muwaambie ya kwamba sisi wa Gibeoni hatujiungi na wene kuwapiganisha, maana tumesikia habari za Mungu wenu.
Tell them that us Gibeons, we are not attaching ourselves with those people who are fighting with them, because we have heard about your God.
Uambie hivi, muambie sisi tunatoka kuwa wenyeji,
Tell them this. Tell them this, that as we come out of being the owners, we accept to be your servants.
tunakubali kuwa watumwa wenu, tutakuwa watumishi wenu, lakini mtusaidie, msituangamize.
We'll be your servants. But help us. Do not destroy us.
Tumesikia habari zenu, jina la Bwana libarikiwe.
We have heard about your God. Amen.
Aseme tumesikia habari zenu.
We have heard about your God.
Wagibeoni wakaenda, wale wazee wakawaambia, wale wazee wakawaambia, lakini msiende hivi hivi, mtakutana na maswali,
Gibeons, they went. And the elders, they told them. And the elders, they told them. He said, don't go empty like this. You will find questions.
hawatawaamini.
They will not believe you.
Kwa hiyo wakawapa, nadhani walikuwa wanajiprepare, wanasikia wako wanakuja.
For that reason. And I believe they were preparing themselves. They heard them coming towards.
Kwa sababu gani?
Why?
Walikutaniwa wako na mikate, mikate yenyewe imekauka,
Because they found themselves, they had bread. The bread that was already dry.
na sio tu kukauka, imeshaanza na kuoza.
And it was only dry. And he had mold around it.
Wakawaambia mkamate hii mikate yenye kukauka na ya kuoza.
And they told them, take this bread, the one that is dry, and it's already rotten.
Wakasema msivale suti.
And he told them, do not put on a suit.
Watawauliza, aseme muvae mavazi ya kuchanika chanika, muvae viato vyenye na kordonia alishachoka,
They will ask you. He said, put on the clothes, all the cut clothes, and take the shoes or sandals that all the one fixing the shoes is tired.
vyenye kupasuka vimeshashonwa mara ngapi,
All the bad shoes.
Mkamate na vyombo vya kukunywia maji vyenye vimeshachoka, alafu mjitokeze kwao, muwaambie sisi tumesikia habari ya Mungu wetu na tumeamua kuja kujiunga na mtusaidie maisha yetu yote, hatutakuwa maadui wenu.
And take all the vessels of drinking water, the ones that are not good, and now appear yourself to them and tell them that as we have heard about your God and we have decided to attach ourselves with you, help us. Our life, all our life will never be your enemies.
Tunaomba mtusaidie,
We pray for you to help us,
mwinani maisha yetu, maisha yetu yawe na thamani kwenu.
that you have to keep our life. May our life be valued to you.
Wazee wa Israeli wakasema, mko waongo mwe,
And the elders of Israel, and they told them, you are liars.
yawezekana nyinyi mko watu wa hapa hapa karibu yetu.
Maybe you are people just around us here.
Wakasema hapana, cha kuwaonesha kwamba sisi tumetoka mbali,
And they say, no. For you to believe that we came far away
tulitoka nyumbani, huu mkate uko moto,
and we left our home, this bread was fresh.
juu ya safari ndefu ndio mkate ulikaukia njia na mpaka unaoza.
Because of the long journey that we took. And now the bread is dry. And now it's rotten.
Na unaona hivi viatu vilikuwa vipya, lakini juu ya safari ndefu vimeishia njiani.
And you see the shoes. It was brand new. But because of the long journey, and now the shoes are bad.
Unaona hii manguo, unajua ni Mungu peke yake tu.
You see the clothes. You know, it's only God himself. Amen.
Kila mwanadamu iko na limit.
Every human being has a limit.
Na Yoshua na wazee walipoona vile wakaamini.
Even Joshua, even the elders, when they saw that, they believed.
Katika hii safari
In this journey,
ukose mtu iko na hela, lakini upate mshauri.
don't have somebody like a person who has money, but have somebody who can advise you.
Wazee ndio walishauri hivi,
The elders are the one who advised them this. Amen.
wale ndugu wakaenda wakapresente.
And these brothers, they went and they represent this to the children of Israel.
Wana wa Israeli wakafanya makubaliano na Wagibeoni,
The Israelites, they did a covenant with the Gibeons and they made an oath in the name of God of Israel that will never make you suffer in life.
wakawaapia kwa jina la Mungu wa Israeli kwamba hatutawazuru ndani ya maisha. Lakini baada ya siku 3
But after 3 days,
Israeli wakagundua kwamba wale watu hawakukuwa wa mbali, walikuwa wa pale pale, lakini tayari wameshawaapia na wamemuweka Mungu kuwa shahidi.
Israel find out that those people, they were not far away people. They were from the same place. But they already made an oath. And they made God to be the witness.
Wakagundua, wazee wengine wakasema hivi, tunagundua tuwaangamize, walitudanganya.
And they discovered, and the elders, they said, he said, now that we have discovered, let's destroy them. They lied to us.
Yoshua na wazee wanaomhofu Mungu
Joshua and the elders who feared God, they said,
wakasema, tungelisema kwa jina la profeti
if we said in the name of a prophet, we could change our mind and destroy them.
tungewabadilika tuwaue. Tungelisema kwa jina la wazazi yetu tungewageuka, lakini sababu tumemweka Mungu kuwa shahidi,
If we said in the name of our parents, we could have changed our mind. But because we put God as a witness, there's nothing else we can do.
hatuna kingine cha kufanya. Mungu ni shahidi,
God is a witness.
hatuwezi.
We cannot.
Yoshua akasema, mmetudanganya,
And Joshua said, you lied to us.
kuwaua hatuwezi, tumeshawaapia,
We cannot kill you. We already made an oath.
lakini chenye tutafanya, nyinyi
And what we'll do, you
mtakuwa watumwa wetu, mtatuchotea maji na mtakuwa mnatupasulia kuni.
will be our slaves. You will fetch water for us. You will make wood for us.
Wakasema ya kwamba hey, aseme hata umbwa wanakula makombo.
And they say this. He says this. Even the dog, they will eat underneath.
Yule mama anamwambia Yesu.
And that woman told Jesus.
Maana yake wale wadugu wakasema, kama tu mtatuacha tuishi, hatuhitaji cheo kwenu, tuko tayari, tuko tayari kuwapasulia kuni, tuko tayari kuwachotea maji, lakini tukae na nyinyi.
And these brothers, they said, if you just leave us for us to live, we don't need a position from you. We are ready. We are ready to make wood for you. We are ready to fetch water for you. But for us only to live with you.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Aseme tutakaa na nyinyi.
He said, we'll live with you.
Yoshua sio tu aliwaweka wakae nao, hawa Wagibeoni walionekana wanasaliti zingine makabila ya Kanaani,
And Joshua, it wasn't that he made to live with them, but these Gibeons, and they saw that they betray other nation in Canaan, and other nation wanted to kill them.
makabila zingine zikataka kuwatake. Yoshua aliwapigania kama vile anapigania wandugu zake, sababu Joshua alimuweka Mungu kuwa katikati yao.
Joshua fought for them as he fought for his people, because Joshua, he put God between them.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Haleluya.
Amen.
Ndiyo maana Yusufu alipokuwa ndani ya nyumba,
And that's the reason why when Joseph, when he was in the house, Of Pharaoh.
Ya Farao. Ndugu zake walipokuja, mnakumbuka yale maswali?
When the brothers came, you remember the questions.
Kuna kitu Yusufu alitaka kuwaapisha ndugu zake, akakwepa, hakusema kwa Mungu, akasema ninawaapisha kwa jina la Farao, kwa sababu alijua hayuko anawaambia kweli.
There was something that Joseph, he wanted to make an oath with them. And he went beside it. He did not say to God. He said, I made you an oath before Pharaoh. Because he knew he wasn't telling them the truth.
Akimuweka Mungu katikati itakuwa imekwisha.
If you put God before, it will be finished. Amen. Amen. Amen.
Ndiyo maana kila jambo la kiroho, ukitaka kumpokea Yesu, utakiri kwa kinywa chako.
And that's why everything in the spiritual, when you want to receive Jesus, you confess with your mouth.
Kwenye ubatizo utakiri kwa kinywa chako.
On the baptism, you confess with your mouth.
Wengine wanadhani madhabahuni ni kuja kufanya seremoni na muweke masidi ama wawaweke kwenye YouTube pale wanawafungisha ndoa, munakuwa mumemweka Mungu kuwa shahidi,
Others, they think standing here, you are coming to make a ceremony and for you to put a CV or to put you on YouTube. And when they're making a marriage, you're making God to be the witness.
si mzaa.
It's not a joke.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Yoshua akaishi nao, Yoshua akaishi nao, lakini sasa baada ya Yoshua, wakati Sauli anakuja, Sauli
Joshua lived with them. Joshua lived with them. And now, after Joshua, and now when Saul came, Saul,
alipoacha njia ya Mungu alikuwa kama vile ule umbwa mwenyewe iko na rage, iko na kichaa.
when Saul left God, he became like a crazy dog.
Aliua makuhani.
He killed the priest.
Mnakumbuka hata wakati Samueli anataka kwenda kummwagia mafuta Daudi,
You remember even when Samuel wanted to anoint David, Samuel told God,
Samueli alimwambia Mungu, Sauli akijua kwamba naenda kuinua mwingine mfalme atafanya nini?
And Samuel told God, if Saul understand that I went to anoint David, he will kill me.
Ataniua. Wakati Sauli roho chafu ilikuwa ikimpanda, Daudi anampigia gitari,
When the evil spirit would attack Saul, David would play instrument for him.
lakini huyo huyo mwenye kumpigia gitari pepo waondoke, Sauli alikuwa anataka kufanya nini? Kumuua.
Even the same person who was helping Saul, but sometimes he want to kill him.
Na Samueli mwenyewe alimpaka mafuta auawe, na makuhani anaua, na Daudi mwenyewe alimtetea auwe.
Even Samuel himself, he wanted to kill him. Even the priest, he wanted to kill him. Even David, who fought for him, he wanted to kill him.
Kwa hiyo Sauli
For that reason, Saul,
akaua muwale wa Gibeoni,
he killed among the people, the Gibeons, and he killed them.
akawaua. Alipowaua Mungu, kwa nini Mungu hakuinua hakumsemesha Sauli?
And when he killed them, God, why did not God talk to Saul?
Mnajua wakati ambako Sauli alimkosea Mungu, Mungu akampa nafasi tena, Sauli akaonekana hakuna kubadilika.
Why? You know, when Saul, when he offended God, God gave him a chance again. And Saul showed that he didn't want to change.
Kitu Mungu alifanya, iwe kwa ndoto, iwe kwa nabii, iwe kwa sauti, Mungu akurudi kumsemesha tena, iwe kwa Urimu wala Tumimu,
And what God did, either in dreams, either by a prophet, even with a voice, God never talked to him again. Either by conscience, God did not talk to him anymore.
Mungu hakusema naye tena. Kwa hiyo Mungu
For that reason, God,
hakuinua mapigo
he did not lift up beatings on the time of David or of Saul.
wakati wa Sauli, sababu hata angemuuliza sababu, Mungu asingesema naye.
Because even if he asked the reason, God will not talk to him.
Kwa hiyo Mungu akainua mapigo wakati wa Daudi.
So God lifted up the beating on the time of David.
Daudi akaona mambo hii ni nini?
And David saw what is going on.
Daudi akamtafuta Mungu.
And David seek for God.
Wakati alipomtafuta Mungu,
And when he was seeking for God,
Mungu akamwambia aseme ni kwa sababu ya Sauli
and God told David, and God told him it's because of Saul that he broke the covenant,
alivunja kiapo chenye muliniweka mimi kuwa shahidi.
that you guys put me to be a witness.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Daudi anajiuliza sasa tufanyaje?
And David is asking himself, what can I do?
Hapa ndipo napenda unisikilize vizuri.
And here I want you to hear me very careful.
Utaenda kusoma sura ya 21.
You're going to read the whole 21 chapter.
Napenda tukomboe muda.
I want us to save time.
Daudi alipomtafuta Mungu, Mungu akamwambia ni kwa sababu wakati wa utawala wa Sauli aliwaua Wagibeoni waliofanya mkataba
David, when he seek for God, and God told him, it's because the time of the reign of Saul, he killed the Gibeons, the ones who made a covenant.
na Yoshua
And Joshua, they made a covenant with Joshua
kwa jina langu mimi.
in my name.
Daudi
David
Akaenda kuwatafuta Wagibeoni.
And he went to seek for the Gibeons.
Kumbuka ndugu yangu, walikuwa wapasua kuni, walikuwa wachota maji,
And remember, my beloved, there were people who were cutting wood. There were people who were fetching water.
halafu wanaangamizwa na mfalme.
And now they were destroyed by the king.
Mfalme ndio cheo cha mwisho.
And the king is the highest position.
Nani atawasemea?
Who will defend them?
Nani atamsogelea?
Who will go before them?
Aliua miongoni mwa, nani atawatetea?
He killed among the people. Who will defend them?
Wachota maji, wapasua kuni.
People who fetch water. People who cut wood.
Lakini Mungu ni mwamuzi wa haki.
But God is a just judge.
Akafunga mbingu.
And he closed the heavens.
Daudi anawafuata,
And David went to them.
anawaambia, ndugu zangu, ninakuja kuwatafuta.
And he said, my beloved, I'm seeking for you.
Inawezekana walikuwa na ile image ya Sauli,
Maybe they had the same image of the other king, Saul, the way he was with them.
jinsi alivyoua miongoni mwao. Walipomuona Daudi, nadhani walizani huyu naye anakia kumalizia, wenyewe walibaki.
And when they saw David, I think they thought, he said, now this one is coming to finish whatever remaining.
Lakini Daudi akashuka, akasema, nakuja tutengeneze na nyinyi, nakuja tutengeneze na nyinyi haya magumu tunayoyapata.
But David humbled himself. He said, I came so that we can fix it. So we can fix it. Whatever we're going through, this suffering, God told me it's because of you.
Mungu ameniambia ni kwa ajili yenu. Tulifanya nini?
What did we do?
Aseme Sauli,
He said, Saul,
Sauli
Saul,
aliwaonea.
that he was against you.
Wakristo
Christian.
wale wa Gibeoni, Daudi akawauliza, tuwape nini, tuwafanyie nini?
These Gibeons, David asked them, what can we do? What can we give you?
Wao sasa nadhani walijifunza, huyu Mungu wa Israeli ni Mungu wa ajabu,
And then, and they learned from it. He said, this God of Israel is amazing God.
anatufikia kwenye si hatuwezi kufika.
That he reached where we couldn't reach.
Nani angelifika kwenye huu mfalme iko?
Who could reach to this king?
Na Daudi hakutuma mtu, Daudi alijiendea mwenyewe.
And David did not send anybody. David went himself to them.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Daudi alijiendea mwenyewe.
David went to them himself.
Daudi alijiendea mwenyewe, akashuka, akashuka, mfalme akashuka.
David walked to them and he humbled himself. And he humbled himself. A king humbled himself.
Wakristo wale watu wakamwambia, sisi
Christians, these people told him, us,
tulikuwa tunaozea ndani,
that we were rotting inside.
nani mtetezi wetu?
Who would defend us?
Lakini sababu Mungu wenu ametutetea,
And because your God has defended us, we don't need money.
hatuhitaji fedha, hatuhitaji dhahabu.
We don't need gold.
Tunachokitaka na sisi,
What we need, us also, and us also, whoever did this to us, we need in his generation,
aliyetufanza hivi, tunahitaji mkizazi chake tupewe watu 7
give us 7 people
na sisi tuwaangamize.
and us also to destroy them.
Mungu anaangalia,
And God was looking.
Mungu anaangalia.
God was looking.
Ni kama Daudi angeenda kwa Mungu, Mungu anamwambia mimi sina tatizo na wewe.
It's like if David went to God, God would tell him, I don't have a problem with you.
Wakristo wengi huwa wanataka kunishangaza.
A lot of Christians, they want to surprise me.
Ni kama tuko na telekomande na Mungu ni televizio, tunaweza mumanipulate.
It's like we have a remote and God is a TV. We can manipulate him the way.
Unaona mtu amemkwaza huyu, anavuka anaenda kukibambazi, anaenda kuomba Baba unisamee, na baadaye anajipa moyo aseme hey, unajua kama nimeshamalizana na Mungu wangu, na mwenyewe ulililisha iko hapa.
You see somebody, they have offended somebody, and they pass and they go on the wall and they go to pray to God, God forgive me. And after they encourage themselves, they say, he say, I already finished with my God. And the one you made cry, they are still there.
Daudi mfalme, wewe ni nani?
David as a king, who are you?
Wewe ni nani?
Who are you?
Kiburi cha uzima, kiburi, majivuno, kujiinua kinatufanya tusishuke.
The pride, the pride. You are boasting yourself. You lift up yourself. It's making us not to humble ourselves.
Daudi mfalme,
David, a king.
si yakuwa hata nyumba kumi mimi.
I'm not even a minister.
Daudi anatoka juu, hakutuma mtu.
David left the throne. He did not send anybody.
Mungu ni Mungu wa prinsipe.
Our God is a God of principles.
Mungu ni Mungu mwamuzi wa haki.
God is a judge who's just.
Wakawaendea
And he went to them.
Wakawafata wenyewe waliwaumiza.
And they went to those people who they offended.
Tuache kujifariji.
Don't encourage yourself.
Tafuta mtu uliyemulilisha.
Look for the somebody whom you made them cry.
Tafuta mtu uliyemlilisha.
Look for the one you made cry.
Tafuta uliyemuumiza.
Look for the one you hurt.
Tafuteni amani na watu.
Look for peace with everybody.
Watu wengi wanajifariji.
A lot of people, they're encouraging themselves.
Watu wengi wanaingia kwenye Biblia, wanatafuta lawyer.
A lot of people, they're going in the verse. They're looking for a lawyer.
Utajidanganya, nitajidanganya.
You lie to yourself, I'll lie myself.
Hakikisha
Make sure
Daudi alikuwa na uhusiano na Mungu.
David, he had a relationship with God.
Kwa nini Mungu akusema nimeyamaliza?
And why did God did not say that I finished?
Biblia inasema Daudi aliwaendea.
The Bible says that David went to them.
Daudi aliwaendea.
David went to them.
Ndugu, itafika wakati utamaliza safari.
My beloved, you be a time you finish the journey.
Ikiwa Yesu anarudia kesho, atatuacha au atanikutana hivyo, niko najifariji, aseme nilishamalizana na Mungu wangu, nimeshamalizana na Mungu wangu, nimeshamalizana na Mungu wangu, nimeshamalizana na Mungu wangu.
If Jesus comes tomorrow, he will leave us or he will meet me like this. I'm encouraging myself. He said, they already finished with my God. I already finished it with my God. I already finished it with my God. I already finished it with my God.
Wakaenda.
And they went.
Biblia inasema wakawapa watu saba.
The Bible says, and they gave them 7 people.
Kitu ninataka nikwambie, Daudi aliwapa wajukuu wa Sauli
One thing I want to tell you, David gave the grandchildren of Saul, 7 of them.
watu saba, lakini kuna kitu kinanibariki katika wale wajukuu saba wenyewe wale wa Gibeoni walipewa,
But one thing blesses me. Among the 7 grandkids, the one that Gibeon were given,
Daudi hakumtia Mefibosheti,
David did not put Mephibosheth inside. Amen.
na Mefibosheti alikuwa ni mjukuu wa nani? Wa Sauli.
Was Saul. And Mephibosheth was the grandson of Saul.
Lakini Daudi kitu alikwepa, alikatala kufanya error yenye Sauli alifanya, kwa sababu kabla Yonathani hayakufa,
But David, what he accepted, he did not want to make the mistake of what Saul did. Because before Jonathan died, David and Jonathan, they made a covenant in the name of God.
Daudi na Yonathani waliapiana kwa jina la Mungu kwamba nikikufa utanitunzia familia, hautanisaliti.
He said, when I die, that you will keep my family. You will not betray me.
Wakamuweka Mungu katikati.
And they put God in between them.
Kwa hiyo Daudi angelisubutu kumpana Mefibosheti, angefanya erreur yenye Sauli na yeye alifanya.
So David, if he gave Mephibosheth, he will make the same mistake as Saul did.
Utasoma Biblia yako, utasoma Biblia yako.
You read your Bible. You read your Bible.
Aseme Daudi katika wale watu
The Bible said David, in the among people,
hakumpana Mefibosheti.
he did not give Mephibosheth.
Watoto wajukuu wa Sauli wakakufa, wa innocent, watu wa Mungu.
Only the grandkids of Saul. And they died. Innocent people of God.
Mimi nilipokomaa, mimi mwenyewe ndio nimeanza kujitafutia kijiko, mimi mwenyewe ndio nimeanza kujitafutia kiti.
When I grew up, I'm the only one who searched for the kitchen. I'm the one who searched for a chair.
Wazazi wangu hawakuniachia, lakini kitu niko napiganisha, sitaki kwenye watoto.
Our parents did not leave anything for me. But what I'm fighting for,
Mimi nilianzia watoto wangu waanzie hapo.
I don't want my kids to start where I started.
Ndiyo maana tunakubali kukamata mortgage.
And that's a reason why I accept to get a mortgage.
Ndiyo maana kuna wengine walikubali kukaa makambi.
And that's why others, they accepted to live in the camp.
Papa nani? Papa Yusufu, ukimuuliza hapa anaweza kuambia mimi nilikuwa nasindikiza watoto, nilikubali mateso nilete watoto wangu kwa sababu niwatafutie msingi.
Papa Joseph, if you ask him here, he will tell you that I came to bring my kids. I accepted to suffer so I can bring my kids. Because I want to find a foundation for them.
Kadiri tunavyopigania kwamba tusiwaache watoto kwenye fondation mbaya, tuwatafutie na fondation ya maisha ya kiroho,
And what we are fighting for, we shouldn't leave the kids on the bad foundation. Let's also look for a spiritual foundation.
wasibaki wanalipa madeni yenye si tulikula.
They shouldn't pay the credit that we ate.
Wajukuu wa Sauli wanaanza kulipa yenye wao hawakukula.
The grandkids of Saul, and now they're paying them they did not eat. Amen. Amen.
Wagibeoni wakasema na sisi mtupe, kwa sababu chenye mtu alipanda
And Gibeon, they said, us also, you have to give us. Because whatever you sow,
lazima atafanya nini?
what are you going to do? You're going to reap the same thing.
Ndugu yangu,
My beloved,
Kila siku ninawaambia, ukitaka support, usijivunie kundi la watu kuwa nyuma yako.
Every day I tell you, if you want support, do not boast yourself with people.
Jivunie Mungu kuwa pamoja na wewe.
Boast yourself because you have God.
Kuna watu watakuwa nyuma yako sababu wako na profit fulani, hata wanajua kwamba uko wrong, lakini sababu kuna chenye wana profite hawatakwambia.
There are people who will be behind you because they have a certain prophet with you. They know that you are wrong. But because there's something they're interested in, they will not tell you.
Lakini nachotaka nikwambie, jambo la kwanza, tafuta Mungu awe support yako ya kwanza.
But what I want to tell you, one thing, you have to seek for God, for Him to be your first support.
Sauli aliwaua hawa watu juu ni wachota maji la buda, hawana samani.
So he killed these people because there were people who fetching. They don't have value.
Aliwaona wanapasua kuni.
He saw that they're cutting wood.
Nataka nikwambie, ukitaka kuheshimu utu wa mtu, usimheshimu kwa chenye iko nacho, muheshimu kwa jinsi alivyo.
I want to tell you, if you want to respect somebody's nature, do not respect them because of what they have. Respect them just the way they are. Amen.
Ndugu yangu,
My beloved,
usimheshimu mtu juu anakupatia kitu.
do not respect somebody because they give you something.
Usisamini utu wake juu ya kitu.
Do not value their life because of things.
Anaweza kutokuwa na kitu cha kukupa, lakini akawa pale kuzero, akasikia watu wako wanapanga mpango juu yako, akaja akakwambia, mama vumilia, nilikuwa napita, nimesikia wanasema kuna watu wameunda njama, ukipita pale wamepanga kukuangamiza.
They cannot have, they don't have anything, but they could be on the zero. And they hear they are planning something about you. And they come and tell you and say, Mama Vumilia, I was passing by and I heard they're saying that people are planning bad things about. Don't pass over there. They are planning to kill you.
Mama vumilia anafanya nini?
And Mama Vumilia, she will change the path.
Anabadilisha njia. Huyu mtu anampa chene milioni ya dola haiwezi kumupa.
And that person, they give him something that is more than $1 million.
Mordekai iko kumulango,
Mordecai, they are standing on the gate.
Asuero ni mfalme
And Ahasuerus was a king.
pale kumulango.
And there on the gate, Mordecai heard people are planning to kill the king.
Mordekai anasikia watu wamepanga njama ya kumuua mfalme. Mfalme Asuero wanapanga kumuua.
And the king, they're planning to kill him.
Mordekai mlinzi wa mlango anabeba ujumbe, mwambie mfalme maisha yake yako hatarini.
And Mordecai was just a gate man. And he took the message and he told the king that his life is in danger.
Akaokolewa na mlindaji wa mlango.
He was saved by a gate man.
Heshimu utu wa mtu, hata kama hana kitu.
Respect the nature of the person, even when they don't have anything.
Anaweza kutokuwa na cha kukupa, akakukonekte na mwenye kuwa na cha kukupa.
Maybe they don't have something to give you, but they connect you with somebody who bless you.
Yusufu aliheshimu prisonier, prisonier mwenye hana cha kumupa, akamkonekte na Farao.
Joseph, he respected the prisoner, a prisoner who did not have anything, and he connected him with the king.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ah, yes, Lord, yes, Lord.
Haleluya!
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Mpasua kuni, mchota maji.
The one who was cutting wood, the one who was fetching water.
Oh, ndugu yangu, usimdharau mtu kwa jinsi alivyo.
My beloved, do not minimize somebody because of the way they are.
Hujui mawazo ya Mungu kwa ajili yake, haujui mpango wa Mungu kwa ajili yake.
You don't know the thought of God on him. You don't know the plan of God on this person.
Asiyekufaa leo anaweza kukufaa kesho.
The one who's not important will be important tomorrow.
Usiyemwazia anaweza kukuia msaada.
The one you don't think of can be a blessing to you.
Shika watu wote na thamani, kesho Mungu atakuinulia wenye kukusamini.
Take everybody with value, and God will lift people who value you tomorrow.
Unaweza kuwa na pesa, unaweza kuwa na cheo, unaweza kuwa na vitu fulani, huyu asiwe nacho, lakini yuko na uhusiano na Mungu.
You could have money. You could have a position. You could have things. But this person doesn't have it. But they have a connection with God.
Akawa na uhusiano na Mungu, akamwambia Mungu wake, aseme Baba, huyu baba, huyu mama kwenye aliniokota, Baba usimwache.
But they have a connection with God. And he said, God, their God. He said, God, that this man, this woman, the way they picked me, do not leave them.
Mungu akasikia maombi yake.
And God will hear their prayers. Amen.
Wagibeoni,
The Gibeons,
Wagibeoni, Wagibeoni, wachota maji, wapasua kuni.
the Gibeons, the Gibeons, people who fetch water, people who just cutting wood.
Sauli akawadharau, akawakamata hivi, kumbe hakujua anavyowatazama sivyo Mungu anavyowatazama.
Saul, and he minimized them. He took them just the way they are. He did not know. Whatever he looked at them, that's now God is looking at them.
Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Hata mtu anavaa vazi lenye kupasuka,
Amen. Even somebody putting on bad clothes, their value is not in their clothes.
thamani yake haiko kwa hiyo vazi. Huyu Yesu
This Jesus,
Mwenye aligusa wenye ukoma, wenye hata wazazi wao walikuwa wanakimbia.
The one who touched people with leprosy. Even their parents were running away from them.
Yesu Kristo hana upendeleo, ni mwamuzi mwenye haki.
Jesus Christ, he doesn't have bias. He's a good judge.
Watu wa Mungu, watu wa Mungu, kila siku ninawaambia hatujamaliza safari hii.
People of God, people of God. Every day I'm telling you, we haven't finished the journey.
Dunia iko na masurprise.
This world has a lot of surprises.
Huyu ulimwengu huyu, huyu ulimwengu, huyu ulimwengu uko na masurprise.
This world, this world, this world, it has a lot of surprises.
Adui anaweza kukusurprise kitu chenye
The enemy can surprise you. Things that
saving yako haiwezi kukusaidia,
your saving cannot help you.
familia yako haiwezi kukusaidia, ni mpaka uhusiano wako ulio nao na Mungu.
Your family will not help you. Only the relationship that you have with God.
Tusimame watu wa Mungu, watu wa Mungu.
Let's stand up, the children of God. People of God.
Leo kanisa, Wakristo wa leo, ninashindwa kuelewa ni wokovu wa aina gani, wokovu wa aina gani?
Today, the church, Christian today, we don't understand what kind of salvation. What kind of salvation?
Mimi ni mtumishi wa Mungu, ninasikia mengi, kila mtu anajikokotea upande wake, watu wako na wafanaa.
I am a servant of God. I'm hearing a lot of things. Everybody, they are only pulling on their side. People have fans.
Unaweza kuwa na wafanaa, nahitaji fanaa wangu wa kwanza awe ni Kristo, na huyo Kristo ukitaka awe fanaa wako, yeye usimame kwenye haki.
You could have fans. I want my first fan to be Jesus. And this Christ, if you want him to be your fan, you have to stand on righteous.
Tuache urafiki wa kununua watu.
We should leave the relationship of buying people.
Daudi anasema tuwape nini?
David is saying, what can we give you?
Wakasema hatununuliki, hatununuliki, chenye tulifanyiwa hatununuliki, lazima wavune chenye walipanda.
And he said, we cannot, you cannot buy us. You cannot buy us. Whatever they did unto us, we cannot be bought. They have to reap whatever they sow.
Sikiliza,
Listen,
usiige wengine.
do not copy others.
Sauli alitembea anajiona iko sawa,
Saul walked, he thought he was right.
kwa sababu Mungu alikuwa alishanyamaza, fanya vile unataka.
Because God was silent, he told him, do whatever you want.
Ukiona ungali unasikia neno la Mungu na linakupush katika toba, jua kwamba ungali na uhusiano na Mungu.
Whenever you see, you can hear the word of God and it's pushing you in repentance. Know that you still have a good relationship with God.
Sema niko na neema.
See, say that you have the grace.
Ndiyo maana kuna wengine anaenda kumlango bila kujali cheo cha mtu, hajali vyenye iko navyo, anaenda kugonga.
And that's why others, they are going on the door without looking at their position, without looking at what they have. They are knocking on the door.
Samani mama, anagonga, ndugu yangu, ninakuja, nasikia nakosa amani, nimekukosea, naona nimekukosea, naona nimekukosea.
They are knocking. He said, my beloved, I come. I don't have peace. I've offended you. I saw that I offended you. I offended you.
Na tunapotaka kuomba msamaha, watu wengi sana Wakristo wanang'ang'ania, samehe, samehe.
And whenever we ask for repentance, a lot of people, Christians, they are holding on to. He said, forgive, forgive.
Sikia, kusamehe, kila Mkristo aliyeokoka anajua,
To forgive, every Christian knows how to forgive.
lakini ujue aliyesema samehe ndiye amesema omba msamaha.
But the one who said forgive, and is the one who said you have to ask for forgiveness.
Maana tunanganganiaga na unajua chenye umefanya na ninajua chenye nimefanya, lakini ninangangana, samehe.
Because we are holding on to. And you know what you did. And I know what I did. But I'm holding on to. Forgive.
Kingine, unapokwenda kuomba msamaha, hapana kwenda na maandiko na unisamehe juu usiposamehe hautasamehewa.
And another one, when you're asking for forgiveness, do not go with scriptures. You know, Do not say forgive, because if you don't forgive, you'll not be forgiven.
Wewe mwambie, ndugu yangu, nimekukosea, hata ingekuwa mimi nisimame nafasi yako, na mimi ningekasirika.
Just tell them, my beloved, I offended you. Even it was for me, if I'm on your behalf, I will be upset.
Huyu mama anaanza kuniona huu mtu kweli ameiona thamani yangu kwake, ingawa alikosea,
And this woman will see this woman that he has seen my value. Though that they offended me,
naomba unisamehe, nitajitahidi, nitajitahidi ili jambo nisilirudie.
I ask for forgiveness. I will try my best. I will try my best so that I cannot do this again.
Lakini wengine anaenda kuomba msamaha na anaingiza na advance, hata kesho nikikukosea unisamee tu.
But others, they are going to ask for forgiveness and they are bringing and they are putting a deposit. Even tomorrow when I offend you, just forgive me. Yes, I'll ask this service.
Ningeomba hii ibada, tukitoka hapa,
When we leave this place,
tembelea mtu, mfuate mtu, hapana kutelefone, wende umkazie macho, ndugu yangu, naomba unihurumie, niliurarua moyo wako, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe.
go to somebody, find that person. Do not call them on the phone. Go look them into their eyes. My beloved, I ask for your forgiveness. I bleed. I made your heart bleed. I want you to forgive me. I want you to forgive me. I want you to forgive me.
Mwache, usijivunie watu nyuma yako, jivunie Mungu kuwa nyuma yako, jivunie sapoti ya Mungu.
Leave it. Do not boast because you have people. Boast because you have God. Boast yourself because you have the support of Jesus.
Simama le rabosa ile grosa, mwombe Mungu, mwambie Mungu, niondolee moyo wa jiwe,
Let's pray to God. He said, take Take away the heart of a stone and give me the heart of an animal.
Nipe moyo wa nyama wa kuweza kuomba toba ya kweli,
The heart that can ask for true forgiveness so I can fix it with my beloved.
nitengeneze na ndugu yangu kabla sijawaachia watoto wangu deni.
Before I leave my kids credit.
Watoto wangu wasidaiwe deni ambayo wao hawakukula.
May not my kids ask a debit that they did not eat. Hallelujah. Asante Yesu.
Na pesa yo nini yo Nzambe, na pesa yo nini yo Nzambe, na pesa yo nini yo, ili mvua inyeshe.
For the rain to come down,
Mungu hakumwambia Daudi aombe, alimwambia nenda utengeneze.
God did not tell David to for you pray. He said, go and fix it.
Ukisoma mstari wa 14 aseme mvua ikafunguka baada ya kutengeneza.
If you read 14, he says the rain came down after fixing.
Yawezekana Mungu anakudai kutengeneza.
Maybe God owes you for you to fix it.
Mafungo uko nayo, maombi uko nayo, lakini kuna watu umewadharau.
Fasting you have, prayer you have it. But there are people who you have put down.
Unajua kuna wakati kama Daudi asingekuwa Mungu njoo anamwambia, hakuna siku angewazia kwamba wachota maji njoo wangeweza sababisha hii hali.
You know, there's a time. If David, if it wasn't God telling him, he wouldn't have known that only people were fetching water made all this situation.
Mtu unayemdharau anaweza kukuletea hasara ndani ya maisha.
The person that you minimize can bring trouble in your life.
Uko hapa
You are here
kati ya we na mume wako, kati ya we na mke wako, ulimweka Mungu kuwa shahidi,
between you and your husband, between you and your wife. You put God to be the witness.
lakini we mwenyewe unajua, hata kama mume wako ajui, hata kama mke wako ajui, kama ungali mwaminifu ni wewe unajua.
But you yourself, you know. Even when your husband doesn't know, even when your wife doesn't know. If you are still faithful, you are only one who knows.
Wewe ndio unajua urafiki wenu, mliweka Mungu katikati.
You know. Your relationship, you put God in between.
Kama ni kweli, kama ni kweli, wewe ndio unajua na Mungu anajua.
If it's true, if it's true, you are the one who knows, and only God knows.
Marafiki wa leo,
The friends today,
mwenzake anajifungua,
your friend will open up to you,
lakini kesho anamkuta iko anaongea na mtu kusimu,
but tomorrow they hear they're talking with somebody on the phone.
anamwambia kata kata kata, nitakuita baadaye.
Oh, yes, Lord.
Kwa nini? Sababu alikuwa anamteta mtu mwenye alijikonfie kwako. Mbingu zinaweza zikafungwa kwa ajili yako.
The heaven can close because of that.
Huyu mtu alikuamini juu uko Mkristo,
This person trusted you because you're a Christian.
hakukuamini juu ya masomo yako.
They did not trust you because of your education.
Tuombe kwa sekonde 30.
Let's pray for 30 seconds.
Mwambie Bwana, nakuomba unipe moyo wa nyama,
Ask God to give you a heart of repentance.
na zaidi ya yote utoke hapa na decision, umtafute huyu mtu, hata kama unamuona anadharaulika.
And more than that, and leave this place with a decision. Seek for the person you offended, even though you know they're very lower than you.
Hii ni avertisema ya Mungu.
This is the command from God.
Mungu anakuwa anasema na wewe na Mungu anasema na mimi, kabla mabaya na magumu yenye Marekani haiwezi, yenye haiwezi kutusaidia.
God is talking to you, and God is talking to me. Before the evil comes or bad things that when the America cannot, that America cannot help us.
Bwana Yesu, Mungu mzima, wale wanaoweza twende kwenye magoti.
Bwana Yesu. People who are able, please, you can go on your knees.
Masia, ninashuka mbele za uso wako, naomba Mungu nibadilishie moyo mgumu, niondolee moyo wa jiwe, moyo ambao umepoteza toba.
Bwana Yesu, ninashuka. Mesia. Ninashuka Mungu wangu. Bwana Yesu. Umearua moyo wangu.
Naomba unirehemu, naomba Mungu wangu Yesu, kabla mbingu hazijafungwa kwa ajili yangu, yo nisiwaachie watoto wangu fondasio mbaya ya kiroho. Yesu wangu, naomba Mungu, wenda nimezarau ule mama juu ya situation anapitia, wenda nimezarau ule baba juu ya situation anayapitia. Naomba Mungu wangu, naomba Bwana wangu, nipe moyo wa nyama, nipe moyo wa nyama, Yesu wangu na Bwana wangu, ili Mungu wa uzima, ulipomwangalia Sauli uliona kwamba anakuaibisha na kukufezesha. Naomba Bwana, nipe ujasiri wa kufanya hatua kumtafuta ndugu yangu.
Nipe ujasiri, nipe ujasiri wa kutafuta uhusiano na wewe. Ulimwambia Daudi, mimi sina shida na wewe, tafuta mlio waumiza, tafuta mlio waumiza. Yesu, ndugu yangu, hata hautafanya kwa ajili yako, fanya juu ya watoto wako.
Even if you're not going to do it for you, just do for your kids.
Yawezekana wakati Sauli anaona wajukuu wake wanatungikwa,
Maybe when Saul saw his grandkids being killed,
kama wenye kuwa mbinguni wanaonaga au kama ni jehanamu sijui,
if those people pass away, they can see the people alive.
nadhani amesema, ona jinsi ningelijua nikatengeneza
He will say, "Oh, look at what I did. If I had time to fix it before I've put my family in this situation."
kabla sijaatia familia yangu katika hali hii. Ninakushukuru Mungu. Ndugu yangu, nasikia neno hili, nasikia neno hili kwamba Mungu anataka umtafute mtu. Ulijitetea kwa muda mrefu, ulipata na wakukutetea, lakini Mungu anajua kweli. Mungu anataka wende umtafute. Mungu anataka wende umtafute. Mungu anataka wende umtafute. Aseme sawa, Daudi alipofanya hivyo, Daudi alisahau cheo chake. Daudi alisahau cheo chake, akaenda kwa Wagibeoni, watu wapasua kuni, watu wenye kuchota maji, watu wenye kudharaulika. Mfalme akashuka mbele zao. Hakushuka juu yao tu, alishuka kwa ajili ya mtu Mungu anayemtumikia. Kama wewe unamtumikia Mungu wa kweli, isinya ya kwanza ni roho yenye kushuka. Bwana, ninakushukuru na kukubariki. Asante kwa sababu Daudi alipofanya hivyo, aseme mvua iliyokuwa imefungwa ikafunguka. Najua huyu mama, najua huyu baba akifanya hivyo, Yesu, Yesu, wenda kuna mambo umeona kwamba yamekwama juu ya hivyo, unataka kuifungua mvua. Asante kiongozi, utuepushe na watu wanaotutia moyo ndani ya dhambi, utuepushe na watu wanaotufariji ndani ya dhambi. Tuepushie roho ya kujiona ni sisi, ni sisi tu. Tuepushie Mungu. Asante kiongozi mwema. Kwa jina la Yesu ninabariki maisha ya watu wako. Ponya magonjwa na ufungue waliofungwa. Wiki yote naiweka mikononi mwako. Acha Mungu wa uzima utupe temwanyaji kama vile watumishi wako walivyotemwanye kwamba waliona mbingu zimekuwa wazi. Yesu, tunaomba katika jina la Yesu Masia Baba, tunaomba na kushukuru, amen. Makofi kwa Bwana Yesu. Tusalimiane na twende na amani ya Yesu.